Ficha vya dhahiri kwenye mambo tofauti mabaya na mazuri.
Mwizi! Mwizi! Jamani! Mwizi! Mwizi jamani, mwizi! Majirani nisaidieni! Pochi yangu ina hela jamani, nitapoteza hela iliyokuwa nayo jamani.
Mganga, lile swala nimelikamilisha. Huu hapa mzigo wangu.
Swadakta, hiki ndio kitu nilichokuwa nakitaka. Sasa basi, baada ya kuleta huu mzigo, elewa kwamba jambo limekwisha, kila kitu kimekuwa sawa. Umenielewa?
Tawile.
Baada ya kupata matokeo, utatakiwa uje unipe hela yangu. Tunaelewana?
Tawile.
Hapa ni kwa mganga Chimwagu, hakuna kitu kinachoshindikana. Hilo limewezekana, sawa?
Tawile.
Ehe. Sasa basi, utakapoondoka hapa utakiwi kugeuka nyuma. Hata kama kuna mtu akikuita usigeuke. Wewe nenda moja kwa moja mpaka chumbani kwako, fungua mlango, ingia ndani. Ukishaingia unakuwa uko huru. Tunaelewana?
Tawile.
Ukivunja ile sharti utakuwa umeharibu kila kitu.
Odi. Odi.
Karibu. Makijumbe. Karibu.
Asante. Mama Sudi vipi? Mbona kimya ndugu yangu? Maana wewe ulitaka pesa. Pesa tumekupatia. Hakuna hata mmoja aliyosumbua kwenye jina lako. Lakini tangu wewe ulivyopokea hiyo pesa, kimya. Uonekani, usemi chochote, tukuelewe vipi?
Najua na nakumbuka. Lakini hapa katikati nilikuwa na matatizo ya kifamilia. Ndio maana ukaona kimya. Nikipata tu mimi naleta hiyo hiyo.
Ndugu yangu, hapana. Wewe ungekuwa umepata matatizo ungetoa taarifa. Lakini upo kimya, hata simu zangu nikikupigia upokee. Nikuelewe vipi?
Nimekuelewa. Naomba unipe basi siku hizi mbili tu. Mimi nitakuwa nimeshaileta hiyo hela.
Sikia nikwambie dada. Mimi kusema nikupe siku mbili uongo. Ukiuona mguu wangu tena umekanyaga hapa, basi ujue nakusanya wote wanaokudai. Tutakuja humu tugawane hivi vitu vyako vilivyomo humu.
Ngati. Ngati.
Hamisi, ushakuwa mbabaifu sasa. Kila wakati nakuja nakuja, uko wapi? Acha ubabaifu bwana, unanichelewesha. Ah.
We mtu mzima kisoda, mtazame msura wake kwanza ulivyo. Ovyo. Na mwaka huu utakula sahani moja mimi na wewe. Sura mbaya. Utatoka wewe nitabaki mimi. Sura mbaya.
Sio kosa lako. Ukifika umri wangu utaelewa.
Bibi wewe, mbaya yetu inapita, usinichanganye kwa maneno yako.
Sheila, tuje ukanijazia watu, hebu tuondoke zetu maana wewe nakujua.
Hamisi uko wapi? Ona sasa, mpaka nakutana na vitu vya ajabu asubuhi yote hii. Nitapata hela kweli mimi?
Njoo bwana, kila wakati nakuja wapi unanitia nuksi asubuhi asubuhi? Huku nikitizama haupo, huku haupo, uko wapi? Ah.
Unamwangalia nani? Unashtuka nini? Yaani nilijua tu haya lazima yakukute. Mchawi mkubwa wewe. Yaani unatumia nguvu kubwa kuchukua wateja wangu ili upate pesa za kodi. Unaguna nini wewe? Eh? Wewe una roho mbaya, wewe mchawi. Wewe mchawi. Na kama wewe mchawi, mloge baba mwenye nyumba wako, akusamee kodi ya nyumba. Ndio utakuona kweli wewe mchawi kigagula.
Duda, mimi sina cha kuongea na wewe. Mungu ndiye atakayenilipia.
Mimi ndo Duda wa Dudunge. Nishakupa vipande vyako na ninaondoka kama ifuatavyo. Kigagula wewe, una lolote na masufuria yako.
Pambana mama ntilie, Mungu yupo upande wako. Usipambane nao walimwengu, hivyo ndivyo walivyo. Sina raha, sina amani, Mungu nipe ulinzi, nipe uvumilivu, moyo wangu tulie.
Oh, Madam Maria.
Oh.
Karibu.
Asante mwana.
Mbona kama hauko sawa? Kuna shida gani?
Wewe acha tu. Yaani yule Sheila kanikera. Si nimekutana naye hapo nje. Yaani roho yangu inaniuma hapa, kasema maneno, roho inaniuma. Wewe mara tutabanana hapa hapa. Wewe mara tutakuta sahani moja. Wewe kama kutoka utatoka wewe. Mimi hata sijamuelewa, lakini si unajua mambo yangu. Nimeachana naye. Simfuatilii wala nini.
Kwa hiyo anaendeleza bado mambo yake yale yale.
Hata najua basi. Atajua mwenyewe bwana. Sijali wala nini.
Lakini ngoja nikushauri kitu. Usichukulie kawaida.
Kweli eh?
Naomba afanyie kazi kwa sababu hujui ana mpango gani nyuma.
Nimekuelewa. Umenipa akili. Njoo unisuke bwana.
Leo unasuka nini?
Nipangie wewe maana nishavurugwa.
Hamna siku ulizingua kama leo mwanangu. Kwa kumwibia mamangu hapo. Wamezingua. Sema nini? Mamangu kaniambia kila kitu. Yaani ulivyovusuka tabia yako unaendesha nini mwanangu umezingua. Au vibaya umemtia hadi kofi mwanangu umeniuzi. Natamani hata nikuchome kisu, si unajua tena. Yaani mwanangu umezingua kinoma.
Kwa mdogo wangu unanitolea mimi pasupa zako pateni zako au vipi? Eh? Angalia kwanza maeneo uliofika kwanza. Afu wewe swala la kunitolea mimi kisu. Nikamwambia ulungamia wewe dakika hizi hapa. Sawa. Wewe unasema bibi mkubwa wako, mimi sikujua kama bibi mkubwa. Wewe mwenyewe harakati zangu mwenyewe unazijua maisha ya kweli. Ni harakati za utafutaji. Sawa. Mimi mazagazaga bibi mkubwa wako mimi nimerumbua ila pale mtaani upo mkoba. Wewe sikilizia, mimi namalizia malizia hapo, mimi nikimalizia hapa naingia hivi juu au vipi?
Sio mbaya mwanangu. Mimi nakusubiria lakini mwanangu wewe umeuzi mwanangu kwa taka kuchoma hadi kisu hapo. Sasa
Baridi haina noma. Wewe unataka kunichoma mimi kisu mdogo wangu wapi bwana? Uliacha mapipi basi.
mwanangu umeuzi hadi leo kishenzi.
Shoga yangu. Nakuona jichaluma. Mambo. Mimi niko nakuja kukupa tu pole shoga yangu kwa ajili ya kukuta. Wala nakusalimia hutaki kunijibu. Pole. Hii dunia hata haina siri shoga yangu. Najua kila kitu. Unanielewa? Najua kila kitu kilichotokea. Sasa nikwambie kitu. Haya ni manyunyu tu. Yaani hizi rasha rasha ndogo ndogo. Inakuja mvua ya mawe hiyo. Na nafikiri unaijua vizuri mvua ya mawe. Lazima unyooke. Pole mwaya.
Ukajuaje?
Maana matatizo yangu mimi anajua mwanangu.
Sauti ya ndani, moyo unapambana, unaniita kwa siri, unaficha vya dhahiri, kwenye mambo tofauti, mabaya na mazuri, unasema nami kwa siri.